Akiona kwamba tabia hizi za mwanamke haziende vizuri, lazima abadilishe mwanamke mwingine.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana, kama kawaida, kama kaa tuko na mama yake Follow Bugatti Kapulu Mateite bwana kwenye shughuli nzima ya kuweza kuangalia kwamba mkamwana wake anatoka nje, amemaliza zile saba za wiki akiwa ndani. Leo hii hapa bana anakwenda kutoka nje, na maana kuanzia kesho tunamwona bombani na harakati zote, shughuli za nyumbani atakuwa akizifanya, masuala ya ndani ndani anakuwa hana tena. Niko na mama yake Follow Bugatti, inabidi tuzungumze naye kuweza kueleza furaha yake ipo vipi.
Kwanza ila chap chap hivi hapa amechukua watu hapo, imekaaje kwako?
Rudilia tena ili nisikie vizuri.
Ya, kama tunavyojua Follow ana mke wake ambaye ni Queen, ila kwa sasa hivi kidogo ametoka, sijui ameelekea Burundi na tujue ambacho kilijiri haswa ni nini. Ila kwa wewe kama shangazi yake unaichukuliaje hilo jambo, yani mtoto wako ameamua kuchukua wa pili tena?
Asante kwa sababu mahojiano yako ni mazuri, lakini acheni ombea. Pia acheni ombea.
Lakini mama, ni sehemu sahihi kuweza kuelezea ili watu wasibaki na maswali mengi.
Mimi acheni ombea. Aswale la Amina na Follow linajua Amina na Follow.
Wanajua wawili.
Ndio.
Lakini kama mama unaweza ukawaambia wadau ambao labda pengine wako wanajiuliza maswali mengi kwamba Follow labda ana tabia mbaya, lakini wanakuwa wanaongea vitu wasivyovifahamu. Wewe kama mama unaweza ukaelezea ili watu watoe yale maswali waliokuwepo nayo.
Mimi nimekushukuru kwa sababu unapotongoza wewe kama unavyonioji, haujamjuza mama yako. Unapopenda mwanamke haujajua kwamba ni mlemavu, hana maumbile gani, hana tabia gani. Hilo haujajua. Unakuja kujua kipindi umeshamchukua umeshaweka ndani. Na mapenzi haichagui. Wale walipendana tena wakaachana. Walivyopendana sikuwepo, walivyoachana sikuwepo. Wala silijui.
Ulijui hilo.
Ndio.
Sawa, tumefurahi kwa sababu umezungumza ukweli unaofahamu wewe. Leo hapa tupo kwenye shughuli ambayo imekwenda kutukutanisha Follow Bugatti, mke wake anatoka nje kwa siku ya leo. Natamani ujaribu kuzungumza au kuelezea namna unavyojihisi furaha yako kwa siku ya leo.
Jamani, nimefurahi kwa sababu Follow amechukua mke wa pili, na ikiwa kwamba mabadiliko yamekuwepo wataendelea kuwa vizuri. Na anayejua uzuri wa mwanamke ni mwanamume wake. Mimi ni mama tu niliozaa mtoto wa kiume. Basi.
Ya, na ni kwa nini hautaki kuongelea swala la Ami Queen kidogo hapa? Yani kuwa ilikuwa ni gumzo sana, ilikuwa ni jambo ambalo ni kubwa au?
Hilo mimi siwezi kulijua tena, nimerudilia mara ya pili. Amini Queen ni mkamwana na yule ni mwanangu. Swala la Amini Queen mimi siwezi kulijua kwa sababu anayejua Amini Queen ni mme wake. Mimi simjui, nilikuwa bado namfahamu tu kwa sababu mwanangu ndo ameniletea mimi. Mimi naletewa tu, napokea wakaza mwana basi.
Naamini kuna zile tabia ambazo huwa zinatokea, hasa unajikuta mtoto wa kiume au sisi wanaume tunaleta mwanamke wetu nyumbani, afu anakuja kuleta vitu kama dharau kwa wazazi wetu. Kwa upande wako wewe kama mzazi, huwa unajidhibiti vipi kuweza kuona kwamba tayari mwanamke ambaye ameletwa na mtoto wako wewe kwamba ameanza kukuletea dharau? Huwa unajidhibiti vipi wewe?
Kwa maongezi yako ni mazuri, hata pia wewe unavyonioji unadharau. Kwa sababu unaingilia nyumba sio kwa kwako.
Lakini inabidi tufahamu kwa sababu Follow Bugatti ni msanii, kioo cha jamii. Watu wanatamani kufahamu kwamba Follow Bugatti kamleta nani, kamfikisha wapi na mama anasema nini.
Asante mama mtoto, ni pale nilivyozaa mtoto wa kiume. Kama vile mbwa wa kiume unatoka hapa unafikia Kasulu, unatafuta mtoto wa kike alafu unaleta. Yule ni mwanangu. Sijui swala lake linaendeleaje au vipi. Mimi nimejua tu ameleta mkamwana basi. Mengine nayo mimi siyajui.
Kama mama, kuna ile namna wewe upo tayari kupokea kila mwanamke ambaye atakao analetwa na Follow hapa nyumbani?
Yeye ndo anampenda, mimi sijampenda. Kwa sababu sijalala naye, sijamgharamia chochote.
Kuna ile namna unajikuta bwana, mwanangu maisha magumu, usiongeze mwingine. Hakuna namna labda umewahi kumwambia Follow Bugatti?
Anayechukua mwanamke ndo anajua maisha magumu. Anayechukua mwanamke ndo anajua maisha ni malegevu. Mimi siyajui. Kile ambapo ninachokipata mimi kwa nguvu zangu na joto langu mimi ndo nalichukua, nalipokea mimi kama mimi.
Akiona kwamba tabia hizi za mwanamke haziende vizuri, lazima abadilishe mwanamke mwingine.
Ikatokea huyu mpya ambaye tupo naye kwa sasa hivi, Follow Bugatti ameona kwamba siku na zile namna unajikuta mama unamuita mwanangu njoo, huyu mwanamke yupo hivi yupo hivi yupo hivi, ishi naye hivi. Kama mama ikatokea Follow Bugatti ameanza kuleta zile tena sintofahamu za kutaka kama kumkataa alete mwanamke mwingine, wewe kama mama utakuwa tayari kuweza kukubaliana na kile ambacho Follow Bugatti atakuwa amekiamua?
Jamani, jamani, yeye ndo anaona makosa ya wale wanawake. Mimi sijaona makosa ya wanawake wala sijaona makosa ya wanangu. Ni yeye tu, kazi kwake.
Kazi kwake.
Ndio.
Basi sawa.
Hata kwenye makosa huwa akushughulishi kuwa ni mke wake ni amekosea hiki kidogo, hata ombe ushauri kwako au?
Mimi sijajua makosa ya mwanamke kwa sababu mimi sio mume wake.
Na tunakuelewa mama. Sawa, labda ujaribu kuzungumza kutokana na namna tupo kwenye shughuli yenyewe, tukio ni pambe, tukio lina watu wengi, mwitikio umekuwa mkubwa. Natamani ujaribu kuzungumza kwa badala ya Follow Bugatti, wewe kama mama unaonaje watu na unaweza ukazungumziaje namna watu walivyokuwa?
Ili tukio ni nzuri kwa sababu hata Mini Queen lilikuwa hivi hivi.
Labda kwa kuzeza mwisho mwisho, labda kuwapa ile tahadhari, wawe makini na vitu gani ili kikubwa ndoa yao iweze kudumu.
Jamani, acha umbea.
Unatakiwa utuambie mama, labda na mimi nitaoa, nitasema alichotuambia mama na kifanya.
Tayari kikomo nimefunga.
Asante sana mama. Bwana, nilikuwepo na mama yake Follow Bugatti. Mambo yalikuwa ni pambe sana. Mama yake Follow bwana hajataka kuongea mambo mengi kusema kuwa labda na wajihadhari vipi ili kikubwa ndoa yao iweze kudumu kwa muda mrefu. Ila akasema yeye hajui, majibu yake yamekuwa mkato, lakini I really sure kwamba umeelewa na umemsikiliza mama yake Follow Bugatti Kapul Matete. Tuko kwenye vibe, tuna shangwe namna hii. East African Boy Clever. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.